Kuanza ndoa yake, fungue mumeo vifungo vya shati, fungue mkanda wa suruali. Sasa wewe hujayafanya ya bebe hapa, kafungue, utaambiwa bibi, uchawi wako wa Bagamoyo peleka huko. Ya kwangu niachie mimi. Ukinitaka ninapatikana Facebook na Twitter. Namba zangu za simu unazo juu ya meza. Mimi nakufunda wewe, kama kiuno chako nataka imekauka na barafu ya moshi hapa kitakatika tu. Asante. Leo mimi nakugeukia. Na mengi sana ya kuzungumza, lakini muda umetaradadi kwa sisi Waswahili tunasema. Lakini nataka nikupe mawili matatu tu. La kwanza kabisa, ndoa haina mwenyewe. Tumeongea kidini, sasa tuko kidunia. Ndoa haina mwenyewe, wengi watajiuliza why. Ndoa kama TV mdogo wangu, ukiwasha inakataa, saa ingine inakubali, chenga tupu saa ingine, saa ingine clear. Uongo ndugu zangu? Lile. Kwa sababu kama nitamnyanyua kila mwanamke katika meza hii akaja hapa mbele akakuelezea ndoa yake ilivyo, hatutoki saa hizi. Uongo? Tutatoka Jumatano si saa kama hizi na tutakuwa tumeyafupisha. Na mimi Lili sitaki nikudanganye. Ndio maana nakwambia ndoa haina mwenyewe. Usiende kwako ukamkuta nyumba ya pili jirani yako kila siku anapigwa. Kila siku mara kafungishwa kibegi, mara karudishwa nyumbani, mara kaleta kusema ndoa ina bibi, ndoa zetu sie, ndoa haina mwenyewe mdogo wangu. Kwa sababu kuna watu walifanya vizuri sana kwenye ndoa zao. Walipika, walipakua lile, waliwatii waume zao, waliwatii wakwe zao. Lakini hivi ninavyoongea mimi na wewe, watu wao wameachwa. Uongo? Hivi ninavyoongea mimi na wewe, watu wao watiifu waliachwa. Na kuna watu watukutu. Asante mdogo wangu. Kuna watu watukutu, hapiki, hapakui. Aliambiwa vaa nguo refu, avae avaa kaptula kama MC Sophia. Anachamba wakwe zake, anachamba wifi zake, lakini hivi ninavyoongea mimi na wewe, mtu huyu yupo kwenye ndoa yake. Nasema uongo? Lili sikufundishi mabaya, naangukia kwenye pointi zaidi. Ndoa the way utakavyoichukulia ndivyo itakavyokuwa. Lili, ndoa utakavyoichukulia wewe, ndoa yangu unaitaka hivi, mimi nakwambia ndoa itakuwa. Ndoa ukitaka kuiharibu Lili utaiharibu, lakini ndoa ukitaka kuijenga utaijenga. Uongo ndugu zangu? Lili siwachoshe watu, nidakie neno lingine. Maana nitaongea sana, hayaniishi. Hayaniishi. Lingine Lili, Mchina ndo huyu kashatuvamia Tanzania. Zamani tulikuwa tuvai kiatu kinatoka Italy. Uongo? Uko nyuma tuwazimane masikio. Zamani ukiletewa nguo nzuri umetoka Italy, Uingereza. Lakini sasa hivi kila kitu kinatoka Sante. Wachina wametukubali na sisi tumewakubali. Mchina ameleta tako bibi, watu wanalo. Mchina ameleta nywele, ndio hiki kiduku MC Sophia nimeshonea. Lakini kwenye swala la nyonga Mchina ameshindwa.
Na msitiri, usimfiche chochote, mwambie mwambie huyo mpasulie.
Kwenye swala la nyonga Mchina hana, mdogo wangu kajitegemee. Habari ndio hiyo. Asante Jeni Gumbo. Kwenye swala la nyonga Mchina hajatengeneza. Swala la nyonga mdogo wangu usijibanie. Sasa wewe fika katulie uone kivumbi chake. Mi msomi na degree zangu. Mapenzi hayana usomi, uongo? Mume hana usomi, uongo? Mimi nina watoto wadogo ninawafunda kwangu kila Jumamosi na Jumapili wanatoka vyuo vikuu mpaka Mzumbe, mimi nawapokea. Wako kwenye ndoa, anataka kuingia kwenye ndoa, anataka ajue kukatika tu. Ndoa umeipata mdogo wangu, usichezee. Lili, mimi hapa niko kazini nakufahamisha.
Na mimi nakusunda mdogo wangu ndoa hiyo. Mimi naona niishie hapa.